Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunisaidia kuweza kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Nitoe pole kwa Watanzania wote na watu wote wenye mapenzi mema na Wakristo wote na watu wa dini zote. Naitwa Nabii Olivia. Jumapili ya leo tulikuwa na ibada maalumu ya kumshukuru Mungu na kuzindua madhabahu mpya, lakini tuko katika kipindi cha majonzi na hatukuweza kufanya shamra shamra. Neno la leo kwangu, kwa wewe ambaye unanitazama, tulikuwa tunatembea na neno la kuwa wavumilivu. Hata wakati wa mateso yako msubiri Mungu, hata wakati wa maumivu makali Mungu anataka mtu ambaye anamngoja, anamsubiri, anasikiliza sauti yake na kufuata maelekezo ya Mungu hata katika hali yoyote ngumu.
Kama ulivyozungumzia kidogo, taifa linapitia kwenye msiba wa aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli, lakini sasa hivi tuna rais mpya Mama Samia. Lakini wewe pia ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwanamke na unafanya ibada kwa muda mrefu hapa, tunakujua miaka 4 uko hapa mitano. Mama Samia ameingia madarakani, wewe kama mtumishi wa Mungu, wanawake mnaweza, una lipi la kusema baada ya kuona na yeye tayari amechukua kiti cha urais?
Mama Samia Suluhu Hassan kwanza nampongeza, na ninamwamini, ninajua Mungu ana mpango na yeye na ana mpango na nchi hii. Mimi kama mwanamke mtumishi ninataka kusema na mtu ambaye anaona hofu mbele yake. Kwenye hotuba yake alisema ya kwamba usiangalie hofu iliyoko mbele yako, angalia mambo makubwa yaliyoko mbele yako. Mimi nataka nikutie moyo wewe ambaye unanitazama ya kwamba Mungu anaweza akamtumia mwanamke katika eneo lolote. Tunaona hata Mungu alimtumia mwanamke akamleta Yesu katika ulimwengu huu. Aliyemzaa Yesu ni mwanamke. Na wako watumishi wa Mungu wanawake, kina Debora katika Biblia, kina Martha, kina Mariamu ambao walikuwa wakimhudumia Yesu. Kwa wakati huu imempendeza Mungu mwanamke ainuke kuongoza nchi. Ni mapenzi ya Baba. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuhoji chochote zaidi, tunamuweka mikononi mwa Mungu. Wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, muombe, muinue, mtie moyo, fanya kazi kwa bidii, ombea nchi na uwe na maneno machache lakini uwe na maombi mengi.
Una uangaliaje sasa utumishi wake kama mwanamke katika taifa la Tanzania ambaye Rais Magufuli ametoka na sasa hivi yeye, una uangaliaje utumishi wake, labda maono yake?
Mimi naamini ya kwamba Mungu hawezi kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake. Through experience, namna amekaa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, najua tu kuna neema ambayo iko ndani yake na kuna mienendo aliyokuwa anaona kiongozi aliyepita akifanya itakuwa ndani yake. Tumpe muda, tusikilize maelekezo zaidi ya Mungu. Ninaamini atafanya mambo makubwa. Ninaamini ataipeleka taifa hili mpaka pale ambapo Mungu anataka kwa neema ya Mungu. Kwa sababu mwanamke ameumbwa kufurahisha. Mwanamke ameumbwa ni mwanamke akipewa nafasi huwa anazidisha, anaongeza. Mwanamke ni mshawishi. Tunamuona Samson alishawishiwa na mwanamke. Mwanamke anaweza akawa baraka kubwa katika nyumba, katika familia. Na ninajua Tanzania ni familia ya Mungu. Na kama ni familia ya Mungu, alikuwepo baba, sasa amemleta mama, nina uhakika watoto watakuwa salama.
So unawaambiaje sawa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, neno lako?
Neno langu kwa Watanzania, tudumishe amani, umoja, ushirikiano na kupenda watu na kufanya kazi kwa bidii.
Okay, nirudi kwako kikanisa zaidi. Naona madhabahu yamependeza sana, hongera sana.
Asante kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Okay, hali ya utumishi ikoje lakini mpaka sasa hivi siku za siku zinavyoendelea?
Na mshukuru Mungu kwa neema yake, tunaendelea kuhubiri injili ya Yesu, kuponya, kufungua na kusaidia watu wenye shida na mateso mbalimbali.
Na mwaka 2021 unauonaje katika matabiri wako, watu wanafunguliwa kwa namna gani?
Mwaka 2021 ni mwaka wa mapito makali, lakini pia ni mwaka wenye baraka kubwa. Hivyo
Ingawa kuna haya yametokea tokea misiba kama taifa, unawapa neno gani la faraja wa Tanzania katika vipindi vigumu kama hivi? Maana tumeona kuna ugonjwa wa corona, kuna mambo mengi yanaendelea.
Tauni haikuanza leo, hata kwenye Biblia ipo tauni ilikuwa inapiga nchi, mafuriko, maji, tufani tofauti tofauti. Tujipe moyo, tunamwamini Mungu. Ugonjwa wa korona hauna nguvu, roho ya mauti haitaendelea kuitesa Tanzania. Mungu ametupa Tanzania mpya, Tanzania itakayoshinda, Tanzania itakayoonekana, si tu ugonjwa wa korona. Ninaomba Mungu awasaidie Watanzania wote mnaonitazama kwenye eneo la magonjwa yote, na nina uhakika mtashinda.
Magufuli amefanya vitu vingi sana vizuri, sasa katika utendaji wake, lipi kwako utakuwa unalikumbuka moja kwa moja katika maisha yako?
Cha kwanza ambacho mimi nitakikumbuka ni ile kuhakikisha anafanya elimu inakuwa bure. Cha pili ni ile kuhakikisha ya kwamba kwanza ni kiongozi ambaye alithamini watumishi wa Mungu wa madhehebu yote. Tunaona shughuli nyingi ambazo alikuwa yupo, alikuwa anaita watumishi wa Mungu. Kwetu sisi ni faraja, kwa sababu kiongozi mfalme wa juu kama anathamini watu wa dini zote na viongozi wa dini, manake nchi inakuwa salama, kwa sababu viongozi wa dini ni wafalme. Kwa hiyo mimi nitamkumbuka kwa yeye kuthamini na kuheshimu viongozi wa dini, kwa kuweka elimu bure, kwa kusaidia wanyonge na kuhakikisha haki inatendeka, na miradi yote ambayo ameifanya, na ile hali yake ya ujasiri wa kutokuogopa, na ile hali kikubwa kitachonishangaza ni ule uwezo wake wa kutuingizia sisi imani wakati wa jaribu la ugonjwa wa korona. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo yananifanya mimi nimkumbuke na nimuombee Mungu amlaze pema peponi huko alikoenda.
Sasa unawaambiaje Watanzania kuhusiana na kanisa lako linapatikana wapi, huduma zikoje na wanaweza kufika?
Kanisa liko Tanzania, Dar es Salaam, Sinza kwa Remi. Tunakuwa na ibada kila siku ya Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Njoo wewe ambaye una mateso na shida mbalimbali, Yesu atakugusa. Unaweza kuangalia namba za simu zinazopita hapo chini, alafu usisahau kuangalia Bongo 5. Unaweza kupiga namba 0712780402 na 0 742424918.